Hakuna mtu ambaye akamkumbuka mnyonge Mungu akamwacha, kwa sababu aliyewakumbuka wasiostahili, wanyonge, wadhaifu, wa kwanza ni Mungu. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu uliooza, usiotamanika, wenye kunuka, ili wanaonuka na kuoza watakapomwamini hawatapotea. Kwa hiyo ametuonea huruma, ametukumbuka wanyonge tusiostahili. Ndio maana Daudi anasema, Bwana, kama ungalihesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Kwa hiyo anaposema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, Demut na Salem, tabia, utendaji, na tumfanye mtu kwa tabia yetu na namna ya kuyatimiza mambo tunavyoyatimiza. Jambo la kwanza, Mungu anadili na vilivyooza, alafu anavifanikisha viwe visafi,
Amen.
ambavyo havina maana na kuvipa heshima.
Amina.
Hakuna anayemkumbuka mnyonge alafu Mungu akamwacha. Ndio maana neno baruk au baraka nasema hivi, anaridhishwa au ameridhishwa na Mungu amkumbukaye mnyonge. Unaridhishwa katika nia yako, mahitaji yako, ili uweze kuwa na muungano thabiti na mbingu, na katika furaha ya kimungu ukaa ndani yako. Neno baraka au baruku. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai. Oh, heri amkumbukaye mnyonge. Yuna furaha amkumbukaye mnyonge, ameridhishwa na mbingu amkumbukaye mnyonge, ametimiziwa mahitaji na nia yake, huyo amkumbukaye mnyonge na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaona watu wengi wanaokumbuka wanyonge, hata kwenye maandiko matakatifu, Mungu huwa hawaachi. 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 Unaona Daudi anaangalia uzao wa Sauli, mtu aliyekuwa anatafuta kumuua. Alafu uzao huo wa Sauli uliosalia huko katika hali ya kukataliwa na jamii kulingana na hali anayoipitia ya kutokustahili kwa ulemavu. Lakini Daudi halipi kisasi, bali anachukua huyo mtu anayekataliwa na jamii, aliye na udhaifu, ambaye hastahili, anamweka wapi? Ikulu. Na zamani waliamini hivi, mtu anayezaliwa na kasoro za kimwili, hapo kuna laana kutoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Kama kuna mtoto amezaliwa ni mlemavu, kuna laana kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Yaani ulemavu wa aina yoyote ulichukuliwa ni laana. Na uzao wa Sauli uliosalia, huyo mmoja naye alikuwa naye na ulemavu. Sauli aliyekuwa anatafuta kumuua Daudi. Lakini Daudi alipokutana na huyo hakulipiza kisasi, bali alimuinua na kumketisha ikulu. Mungu hakumwacha hata kipindi cha uzee wake.
Amina.
Na ndiyo maana maandiko yanasema wazi, Daudi ni nani wa Mungu?
Ni rafiki.
Ni nani wa Mungu Daudi?
Rafiki.
Eh?
Rafiki.
Rafiki. Hakuna anayemkumbuka mnyonge Mungu anamwacha. Unakumbuka kuna huyu mama alimwangalia nabii, akamhurumia nabii kulingana na hali ya hewa na jua kali. Nabii anatoka huku anasafiri, anaenda umbali mrefu. Mama huyo akamshawishi mmewe, akamwambia tufanye kitu cha maana kwa huyu mtu wa Mungu. Wakamjengea sehemu ya juu, kwa maana nyingine wakajenga kaorofa. Kule orofani ndio nabii akawa anapumzika, alafu safari yake anaanza alfajiri wakati jua bado hajafanyaje?
Haijatoka
Hajachomoza. Yule mama alikuwa hajabahatika kuwa na nini?
na mtoto.
Na mtoto. Mungu alimwacha yule mama akafa akiwa hajazaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Hapana.
Mungu awabariki. Kumbe tuko pamoja. Pastor, watu wako wanasoma maandiko. Nilitegemea sehemu nyingine ukiongea vice versa ya mambo atweme. Mungu awabariki, mnasoma. Huyu mama hakufa mgumba, hakufa akiwa hivyo tasa. Kwa sababu alimkumbuka nabii wa Mungu aliyeonekana ni mnyonge. Mungu akamwinua akapata mtoto.
Amina.
Hakuna mtu ambaye anamkumbuka mnyonge Mungu asimpe furaha. Ngoja niwaambieni, niliongea jana kwamba hizi nyumba za kimbilio zina mambo mengi. Watu wana mizigo wamebeba, wanahitaji sehemu ya kwenda kuitua, na wanaamini ya kwamba hakuna mtu anayeweza kubeba mzigo wangu isipokuwa Mungu. Na utafuta nyumba za kimbilio, nyumba za ibada. Nimewapokea wengi sana pale Yombo, naliwapokea wengi Mbagala kipindi hicho. Siku moja alikuja mama mmoja analia, haongei, analia, analia kilio kikali kama kuna msiba. Mashemasi wakamfuata, hakutaka kuongea, wakamwita ofisini, hakuongea. Huyu mama nikamwambia, mama, unataka sehemu gani ambayo utakuwa huru wa kujiachia na kububujisha moyo wako kwa Bwana? Akasema niende kwenye madhabahu. Nikamwambia nenda. Ile mama akaja kwenye sehemu ya mimbari, akalala kifudifudi, akalia. Unajua sehemu nyingine watu hawajawahi kuona, watu wanasema kwani kuna nini? Kuna nini? Huyu mama ametokea wapi? Amechanganyikiwa? Amekuwaje? Akalia, akalia kilio kikali. Alafu kikawa kinaenda kinapungua, kinapungua na kwikwi, alafu kikaisha. Akaamka akajifuta. Akakaa. Ibada ikamalizika ya kufunga Sabato. Watu wakamuai. Kuna nini kinakusibu? Umeachwa. Lakini ngoja nikwambie, mtu akiwa anabubujisha moyo kwa Mungu muache. Alafu Mungu atamuongoza ni wapi aseme. Yule mama akasema, na Jumapili mna ibada? Tukamwambia tunayo asubuhi. Akasema nitakuja Jumapili, akaondoka. Jumapili asubuhi akafika. Maombi ya saa 11 tukaabudu pamoja naye. Baada ya kuabudu pamoja naye akaniambia, mchungaji, nilikuwa nimebeba mzigo ambao nilikuwa ninakufa. Yaani moyoni nilihisi nimebeba jiwe. Mchungaji, umeshaikuwa na mambo alafu moyoni kasikia kama moyo wako umebeba jiwe, kama una likidonda likubwa. Lakini nilipofika hapo nikalala nikamlilia Mungu, lile likidonda na lile kama lijiwe likaondoka. Yaani mchungaji, niliondoka mwepesi.
Amina.
Ngoja niwaambieni, hakuna mtu ambaye atamkumbuka mnyonge kwa kuijenga nyumba ya Mungu alafu Mungu akashindwa kumpa furaha.
Amina.
Hamna. Hakuna. Simamkumbuka yule mama kwenye Biblia Alikuwa anaenda hekaluni anamumunya maneno tu. Kwani akamwangalia akasema, mama anapiga ulabu. Nakunywa sana pombe huyu. Kama ingekuwa maeneo ya kwenu anasema nakunywa wanzuki au gongo au chimpumu. Kuna pombe za aina nyingi. Anasema, mtumishi wa Mungu, mimi nina mambo yamenisibu, wala sio pombe. Kwa wakati mwingine unaweza kumwangalia mtu kaisi amelewa, kumbe ni mizigo aliyoibeba imemlewesha. Sio wote wanaoyumba wamekunywa pombe. Nishakutana na watu kadha wa kadha, mtu anaongea kama vile amekunywa madawa ya kulevya, kumbe ni vitu vizito ambavyo havina ufumbuzi kwenye fahamu zake. Anaenda ni kama mtu ajitambue. Hao wote ni wanyonge, wanahitaji sehemu ya kutua mizigo, na hakuna sehemu nyingine isipokuwa chini ya miguu ya Yesu Kristo, ndani ya hekalu lake.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema heri amkumbukaye mnyonge. Anasema amebarikiwa, yuna furaha tele amkumbukaye mnyonge. Zaburi ya 41 anaposema heri, anasema kwamba Mungu amemtimizia mahitaji yake, au Mungu alishatimiza au anatimiza au atatimiza kwake yeye amkumbukaye mnyonge. Kwa maana nyingine ni hii, hauwezi ukawa na tabia ya kimungu alafu Mungu akashindwa kujidhihirisha ndani yako, kwa sababu tabia ya kimungu haiko nje, inakuwa ndani. Amfahamu ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na wala si mali yenu wenyewe. Kama Mungu Roho Mtakatifu anakaa ndani, ina maana atafanya tabia yetu itazaliwa, itafanywa upya, ili watu waione tabia ya Kristo ndani yetu. Ni mchakato unaofanywa na Mungu Roho Mtakatifu ndani ya miili yetu ambayo imeoza na kuchoka. Kama Mungu Roho Mtakatifu anafanya makao ndani, na yeye hutengeneza na kumtransform, kumhamisha mtu, kumtoa katika tabia ya kibinadamu ya jiwe na kuweka tabia ya Mungu. Huyu mtu anashindaje kuwa na furaha? Kristo alipokuwa anakwenda kuukabili msalaba kwa ajili yetu, hakutafuta watu wamsaidie. Na alipokuwa msalabani, maandiko yanasema alikuwa anaupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Alikuwa anatupatanisha sisi na yeye. Anasema akaidharau aibu ili wewe na mimi tuokolewe. Na ndiye anayesema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha.
Amina.
Aha. Kwa nini hatuna raha? Ni kwa sababu tabia ya upole na unyenyekevu wa moyo bado haijatengenezwa ndani ya wengi na Mungu Roho Mtakatifu. Heri amkumbukaye mnyonge. Kwa nini? Bwana atamwokoa siku ya taabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapenzi katika Kristo Yesu, tunafahamu ya kwamba sasa hivi katika nchi ya jirani kuna ugonjwa wa Ebola. Wangapi wameshasikia hiyo? Oh, kumbe karibia wote. Na ugonjwa wa Ebola ni hatari. Yaani ukigusana na mtu mwenye ugonjwa wa Ebola kama hivi, nini kinafuata? Tayari unapata Ebola. Mgonjwa wa Ebola akiongea matemate yakakurukia, unapata Ebola. Jasho la mgonjwa wa Ebola na wewe unapata Ebola. Na Ebola unaua. Tena Ebola inaua vibaya, kwa sababu hata nyumba ambaye amefia mtu wa Ebola haupaswi wewe ambaye sio mgonjwa kuingia kwenye hiyo nyumba. Na watu wamekuwa sasa hivi na uangalifu mkubwa namna ya kusocialize na watu, kusalimiana kwa habari, hakuna kusogeleana kama ilivyokuwa kipindi cha nini, cha corona. Ni magonjwa kama yanayofuatana fuatana, lakini watu hawajawahi kuwa makini na ugonjwa mkubwa ambao madhara yake ni mabaya kuliko huo unaoitwa dhambi. Mtu anaweza akaugua corona akafa katika Kristo na akaishi milele. Asubuhi ya pambazuko akafufuka akaishi milele.
Amina.
Lakini mtu ukaja ukaishi pasipo kuugua corona au Ebola na ukafia dhambini, katika ufufuo wewe utapotea milele na kumbukumbu lako litaisha. Kwa nini naleta mambo haya? Kuna kitu katili zaidi ya kifo. Maandiko yanasema adui wa mwisho, adui wa mwisho wa mwanadamu ni nini? Ni kifo. Na huyu adui wa mwisho kuna siku naye atakufa. Wangapi wanapenda kuhudhuria mazishi? Wangapi wanatamani kuhudhuria mazishi? Wangapi wana kiu kuhudhuria mazishi? Mimi nina kiu nihudhurie mazishi. Najua itakuwa ni pastor, napenda watu wafe. Ngoja niwaambieni, siku kifo kitakapokufa, napenda niwe shuhuda kikiwa kinazikwa.
Amina.
Ninapenda hiyo, ndio kiu yangu ya kuhudhuria hayo mazishi. Adui wa mwisho atakapo naye kufa na kutoweka milele, na ulimwengu ukaishi maisha pasipo kitu hicho, natamani niwepo pale nikishuhudia kifo kikifa. Pastor, kwa nini unaongea maneno haya? Ngojeni niwaambieni, anayemkumbuka mnyonge, kwa maana nyingine amekubali tabia ya kimungu ikae ndani yake, ya kuwafikiria na kuwatafakari na kuwafungulia njia wale ambao wameshindwa kumsogelea Mungu, hao watahudhuria mazishi ya kifo.
Amina.
Kwa sababu kuna baraka 3-4 ambazo zimeandikwa kwamba Mungu atamlinda na adui, Mungu atamhifadhi hai, alafu atabarikiwa katika nini? Katika nchi. Ngoja niwaambieni wapendwa, nasema tusiwawekee watu viambaza vya kukutana na Mungu, bali tuwafungulie watu milango wakutane na Mungu. Usisimame kama nasema nini ile? Kama ukuta wa kuwatenga watu na Mungu. Simama kama daraja la kuwafanya watu wamuone Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwenye majumba ya sinema, matheater, unakuta jumba zuri. Basi ni mazuri mno. Theater, jumba zuri, viti, huwezi kukuta kiti cha namna hii theater. Kwenye sinema, kwenye sinema, jumba la sinema, kiti cha hivi. We, nani anaingia huko? Kiti ambacho utafikiri kama umekaa kwenye gari, yaani kinapanda juu kidogo chi. Alafu unaangalia sinema, unaangalia uongo. Sio huo ni yaani, ngoja niwaambieni. Eti kwa Mungu aliye hai, mnamuomba Mungu mmalize hii kitu.
Amina.
Hii kitu ikiisha, watu wamwabudu Mungu.
Amina.
Wangapi wanapenda kuzidiwa na watu wanaomiliki majumba ya sinema? Sio mwongozo. Mwongozo wanaomiliki majumba ya sinema wakija waseme hapa ni kwa wanamwabudu Mungu wa kweli. Ukiingia kwenye kasino, hakuna kasino viti vya hivi. Viti vimekaa vizuri. Lakini humo watu wanatumia madawa ya kulevya. Unakuta mtu hela yake mwenyewe inamtesa na yumba yumba. Akitoka hapo mtu amelewa, anatapika ovyo, anabeba na aina zote za uchafu, lakini mazingira ni masafi. Kweli sisi tunamwabudu Mungu tushinde? No. Hapana. Wale waliobarikiwa kutoa milioni 50 watatoa. Waliobarikiwa kutoa buku watatoa kwa moyo.
Amina.
Alafu wale wanyonge wakutane na Mungu.
Amina.
Tuwakumbuke wanyonge. Tuwe katika kubarikiwa, tuwe katika furaha kuu, tuwe katika kuwezeshwa, tuwe katika kusaidiwa na mbingu katika maisha yetu, katika shughuli zetu, kazi zetu, mipango yetu. Bwana aipitishe kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Haleluya.
Anasema heri amkumbukae mnyonge. Msisahau kuwakumbuka wanyonge. Anasema waoneeni huruma wanaoteswa na shetani, na wengine mwanyakue kuwatoa katika nini? Katika moto. Shetani anajua kutesa, lakini Yesu anajua kuokoa.
Haleluya.
Mtesaji na mwokoaji, nani huwa anapewa credit namba 1?
Mwokoaji.
Mwokoaji. Unajua kama umeishawahi kutekwa alafu ukaokolewa, furaha yake huwa ni kuu. Au ulishawahi kuingia gerezani hauna makosa, alafu haki yako ikaja ikapatikana ukatolewa, furaha yake ni kitu kingine cha ajabu. Nakumbuka niliwaambia hapa kipindi fulani, kuna rafiki yangu mmoja Rasta alihamia. Unajua watu wanapenda kuhama usiku. Hajitambulishi kwa mjumbe wa nyumba kumi kumi, mwenyekiti. Usiku kahamia eneo, kaingia na mirasta yake, bonge la mtu bouncer lirefu na mirasta yake. Asubuhi ametulia hivi, binti mmoja anamwangalia, anapiga kelele, anakimbia. Sasa sasa binti vipi? Anaswaki kidogo, askari hawa. Huyu hapa. Huyu hapa, kwani imekuwaje? Huyu jamani, mnamfahamu huyu? Hatumjui. Mnamjua huyu? Hatumjui. Wewe nimehamia hapa usiku. Ndio hawa hawa wakakamata. Kuna tukio usiku lilifanyika, walivamia watu wakabaka na wakaua. Huyu dada akamuona aliyefanya alikuwa na rasta. Kwa hiyo amekutana na rasta taba asubuhi, tena kimetendeka usiku, asubuhi akutana na rasta asiyemjua. Akimwangalia, unajua yani kuna maisha fulani hata kama sio mwizi unaonekana ni mwizi. Yaani kuna hali fulani ya maisha ukiishi unaonekana mwizi. Kwa mfano, samahani nasema hivi, yani kuna tembea fulani ukiwa unatembea hata kama hujawahi kuvuta bangi utasema mvuta bangi. Yaani kwa mfano kama ningekuwa nakuja sasa hapa na swing. Ya Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ili kanisa la wahuni lichungaji lao lihuni, hata kama sio nini? Sio muni. Kuna namna fulani ya maisha unaonekana tu hivyo, unapewa hivyo wakati sio. Na yeye alivyo ni mrefu, afanya mazoezi na rasta na mwili ulivyokaa, alafu alikuwa amejipiga na matatu tayari inaonekana hao ndio wale wale. Akakamatwa akafungwa Mwanza, kifungo cha maisha Butimba.
Akiwa Butimba, hawa watu wanahusika na haki za binadamu wakatembelea gerezani na akaonana na mmoja kati ya hawa watu, wakahojiana, wakamwekea wakili, kesi ikaanza upya. Unajua, siku anaambiwa bwana uko huru, amesimama kizimbani hivi, anambia nenda, yaani kama akili imetoka. Nenda sana, akili inarudi mahali pake kwamba yuko huru. Alitoka nduki kama vile ataambiwa arudi. Alafu anakimbia endi mbali, anakimbia kama anazunga zunga maeneo ya mahakamani, yaani kama amechanganyikiwa. Ngoja niwaambieni, kuna wanyonge wengi watapaza sauti kwa kelele za furaha watakapokutana na Mungu ndani ya nyumba hii.
Amen.
Hakuna aliyekutana na Mungu akabaki hivyo ametulia. Huwa anarudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Tuwakumbuke wanyonge. Jioni ya leo, ikiwa kuna mtu ambaye anasema kiukweli, katika maisha yangu napopanga mipango yangu ya maisha, sikuwahi kufikiri kupanga mipango ya maisha kuwakumbuka wanyonge. Eti napojenga kanisa la Mungu ninawakumbuka wanyonge ambao wanaonewa na shetani wakutane na Mungu ndani ya hekalu lake, alafu Bwana awaweke huru. Sikuwahi kufikiri hivyo kwamba kujenga kumbe ni kuwakumbuka wanyonge wanaoonewa na shetani, ili iwepo nyumba ya kimbilio kwa ajili yao. Lakini ninaomba Mungu aniwezeshe, anifungulie milango na mimi niwe sehemu ya mbaraka kwa wanyonge wanaoonewa, watakaofika ndani ya nyumba ya Mungu, walie machozi ya furaha na kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Bwana aniinue katika uchumi wangu, katika biashara yangu, katika kazi, ili niweze kufanya kitu kwa ajili ya wanyonge. Nijazwe furaha inayotoka juu, nijazwe baraka zinazotoka juu. Mungu awe msaada kwangu, akiniwezesha na kuniinua, ili wengi walio wanyonge wa kiroho wakutane na Mungu ndani ya nyumba yake. Kama kuna mtu wa namna hiyo, asimame. Mungu hajawahi kuacha mtu hata siku moja. Hakuna mtu ambaye amekuwa na wiwa kwa ajili ya wanyonge Mungu akamwacha. Hakuna. Hakuna. Hakuna aliyekumbuka na kuwaza anakosa usingizi kwa ajili ya watu wanaoonewa wapate sehemu wanasema ni nyumba ambayo watakutana na Mungu wakati wote, alafu Mungu akawaacha wakapotea. Hakuna. Hata yule mtu aliyepewa hekima kuliko wote duniani alipokengeuka na kwenda mbali, bado Mungu alimrejesha kwa sababu alikumbuka wanyonge na kujenga hekalu. Hekalu ambalo kila aliyekuwa akifika alisema hakika Yawe yupo pale. Neema ya Mungu ilimfikia na hata mwishoni naye akaweza kusema lililo kubwa kuliko yote ni kumcha Mungu na kufanya nini? Na kumtukuza. Mungu ni mwaminifu sana. Ni mwaminifu sana. Ninaomba Mungu akajidhihirishe kwenye shughuli zenu.
Amen.
Mungu akajidhihirishe ofisini mwenu.
Amina.
Mungu akajidhihirishe kwenye biashara zenu.
Amina.
Juma hili liwe juma la neema kwenu na baraka kutoka kwa Mungu.
Amina.
Umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo, hivi nilivyo, siwezi
Yesu sasa
Ikiwa kwenye kusanyiko kama kuna mtu ana mzigo, anahitaji Mungu autue mzigo huo wiki hii, atembee kwenye ushindi, asogee hapa mbele. Tutakwenda kuomba. Nitaanza mimi, atamalizia Pastor Nguli. Mungu anachohitaji kwetu ni kuamini. Basi ni kuamini, ni kuamini na kutii. Ukiamini ukubali, yeye atafanya. Tukimwamini yeye ni mwaminifu wa kutimiza ahadi zake. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru tena kwa giza hili. Sifa na utukufu ukurudie wewe.
Amen.
Asante kwa neema yako ya kutukumbuka sisi tusiostahili. Asante kwa msalaba wako. Asante kwa upendo wako. Watoto wako wamekuja kwako. Ninaomba kwa ajili ya utukufu wa jina lako ukawatue mizigo walionayo.
Amen. Amen.
Juma hili ikapate kuwa juma la baraka kutoka kwako.
Amen.
Milango ya mafanikio ya kiroho ikafunguke kwao.
Hallelujah.
Milango ya mafanikio ya kiuchumi ikafunguke kwao pia.
Hallelujah.
Usiwapungukie.
Amen.
Walinde na kuwatunza. Ruhusu wakapate kuwa mbaraka kwa majirani zao. Wawe mbaraka kwa walio wanyonge. Baba Mtakatifu, kwa ajili ya utukufu wa jina lako tunaomba ukapokee maombi yetu, ili furaha yako ikapate kutimizwa ndani yetu kama ulivyoahidi. Tukiomba lolote kwa jina lako, hilo utalifanya, ili furaha yako itimizwe ndani yetu.
Hallelujah.
Neno lako huwa halitoki bure, huwa linatimiza mapenzi yako. Tunaomba neno hilo likatimize mapenzi yako kwa umma huu. Baraka zako zikadhihirike. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, Roho wako mwema azidi kunena ndani yake.
Tumelisikia neno lako jioni hii, walivyo na heri ambao siku zote wamewasaidia wanyonge na wahitaji. Na kwa sababu hiyo watoto wako tumesimama mbele zako baada ya kusikia wito kupitia mtumishi wako ambao umetuita, kwamba hata kama tuna mizigo mizito kiasi gani, bado wewe uliye Mungu unayejali, Mungu mwenye huruma, utatutua mizigo yetu. Naomba Bwana, kwa mamlaka makuu ya jina lako kuu na takatifu sana, jioni hii ya leo, kwa kila mwana na binti yako aliyepiga hatua akaja mbele hapa Bwana, ikiwa ni ishara ya kusogea kwako Mungu mwenye nguvu, mtue mzigo wake, asiondoke na mzigo wowote ndani yake.
Amen. Hallelujah.
Mzigo Kristo ubaki chini ya miguu yako.
Amen.
Watoto wako waondoke wakiwa ni wepesi. Machungu waliokuwa nayo, yale yaliyokuwa yameshindikana kwa jina lako Yesu, yawezekane sasa sawasawa na mapenzi yako. Yale ambayo shetani alikuwa ameyafunga, tunayafungua Yesu kwa jina lako kuu na takatifu sana, ili yanapofunguka hivyo tuweze kukuletea, tuijenge nyumba yako takatifu itakayokutukuza wewe Mungu, ambayo kila atakayeiona, kila atakayeingia atabarikiwa, atakuona wewe Mungu, atauona uwezo na utukufu wako kupitia nyumba hiyo. Jipatie utukufu katikati yetu sisi watoto wako. Asante Mungu wetu mwema, naomba uyafanye kwa utukufu wa jina lako. Tunapohitaji kutawanyika kwenye viwanja hivi kurudi majumbani, tembea na kila mmoja wetu. Majeshi ya malaika wa mbinguni yaambatane nasi, yakiseta na kuharibu kazi za Ibilisi. Roho Mtakatifu akitawala ndani yetu, akiendelea kunena nasi, kutokuamini akiendelea kuondoa na kuweka tumaini ndani yetu. Katika jina lako Yesu tumeomba, amen.
Amen. Amen.
Tumefika mwisho kwa nafasi hii kumshukuru Pastor Ugoe kwa huduma hii. Bwana akubariki sana Pastor.